Na lau wao wangesimamisha Taurat na Injil, bimaana wangeyafanyia kazi maneno yangu, vitabu vyangu, mafundisho yangu, wama unzila ilaihim min rabbihim, na yale ambayo yameteremshwa kwao kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim, wangelikula kutoka juu yao, wa min tahti arjulihim, na wangelikula kutoka chini ya miguu yao. Mafhumu almukhalafa, ulama albalagha wanasema wa bididdiha tatabayanu alashya'u, yani opposite yake mara nyingi hutoa tafsiri ya kile ambacho kimezungumziwa. Wanasema ikiwa kushikamana na Taurat na Injil, walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, na lau wana wa Israil wangeliamua kusimamisha Taurat na Injil na yale yaliyoteremshwa juu yao kutoka kwa Mola wao, basi wangelikula kutoka juu yao na kutoka chini yao. Ulama wanasema hadha idha kana at-tamassuk wal-amal bit-taurati wal-injil fama balu bil-Quran. Ikiwa wameambiwa wana wa Israil wakishikamana ukweli wa kushikamana vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, Taurat na Injil, basi Allah angeliwalisha kutoka juu yao na chini yao. Hebu niambieni Qur'ani ambayo ni bora zaidi na imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita. Niambie wewe Muislamu, ukiamua kushikamana na Qur'ani, ukajalia Qur'ani kuwa ni maisha yako, Qur'ani ukaifanyia kazi, ukaisoma, ukawasomesha watoto wako, ukajalia kuwa kibla chako, desturi yako, kila kitu chako katika maisha yako, bila ya shaka mafhumu al-mukhalafa yaonyesha na wewe Allah atakulisha kutoka juu yako hadi chini yako. Walidhalika mshairi anasema Allahu akbar, Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu talaa as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Yani mfano wa Qur'ani na vitabu vilivyopita, ndugu zangu, ni sawa na mwangaza wa kibatari au mshumaa na mwangaza wa jua. Kibatari chako, mshumaa wako, hivi vitakusaidia usiku wakati ambao hakuna umeme, hasa huko vijijini, huko maeneo ya Afrika, huko kwenu mpaka usiku mchana huko, mashaallah tabarakallah. Mshumaa usiku unakuangazia chumba chako ukiwa kijijini. Jua litakapochomoza asubuhi unashangaa, japo mshumaa unawaka, nuru yake haifanyi kazi, kwa sababu nuru ya jua imekuja kufunika nuru ya mshumaa wako, na nuru ya Qur'an imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita, kitabu ambacho tutaulizwa mimi na wewe juu yake. Subhanallah. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hakika yake Qur'ani ni kumbusho kwako wewe Muhammad na kwa watu wako. Wasaufa tus atta huna taul jamaa, Na hakika siku ya Kiyama tusalun, ay anta wa hum, na siku ya Kiyama mtaulizwa nyote, wewe Muhammad na umma wako, juu ya Qur'ani tukufu. Kwa ndugu zangu, kusimamisha taalimu za Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika mambo ambayo hutupatia sisi au ni ufunguo katika funguo za riziki. Walidhalika katika alhadith alqudsi Allah anasema nini? Abdi anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li ma urid kafaituka fima turid wa in lam tusallim li ma urid at'abtuka fima turid wala yakunu illa ma urid. Ewe mja wangu, wewe wataka nami nataka, wewe wataka nami nataka, lakini sisi tunayoyataka ni malayin wa fauqa almalayin. Yeye anataka kwetu sisi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha, kumtii na pasina kumwasi. Anta turidu wa ana urid, wewe unataka na mimi ninataka. Wala yakunu illa ma urid, na haiwi isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi. Fa in sallamta li ma urid, ukinisalimishia, ukinifanyia yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turid, mimi ninakutosha katika yale unayoyataka. Wa in lam tusallim li ma urid, na usiponisalimishia, usiponifanyia yale ninayoyataka mimi, atabtuka fima turid, nitakupa tabu na shida juu ya yale unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, na mwishowe haiwi isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo wa nne, ndugu zangu, twende haraka haraka kutokana na muda. Al-istighfar. Istighfar. Alipokuja mtu mmoja, watu watatu katika time tofauti tofauti kwa Imam Al-Hasan Al-Basri, jaahu rajul al-awwal yashku al-faqra wal-haja, anakuja mtu mmoja kwa maalim, kwa zahid, kwa mcha Mungu Al-Hasan Al-Basri, anamshtakia juu ya ugumu wa hali yake na umasikini na ufakiri alionao. Akamwambia, alaika bil istighfar, nikupe dawa ya mambo yako yote kuwa supa, shikamana na istighfar. Wajaahu rajulun akhar, kamjia mwingine, yashku alqaht wa fuqdan almatar, mwingine kaja analalamika ukame, hakuna mvua, hakuna mazao, akamwambia alaika bilistighfar. Kaja watatu yashku, fajaahu thalith, alipokuja watatu na akimshtakia yashku uqma imraati, anamshtakia juu ya kutozaa kwa mke wake. Mke wake amekuwa gumba, amekuwa tasa, hazai. Akamwambia alaika bilistighfar. Faqala alhadiruna lilhasan ajaban laka ya rajul kullama jaaka shak qulta lahu alaika bilistighfar. Unashangaza sana wewe Alhasan, kila aliyekuja kukushtakia juu ya matatizo yake dawa yako ni moja tu, unaomba istighfar, istighfar. Akamwambia maneno haya si ya kwangu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamsomea aya kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Nuh alayhi salam, pale aliposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Samaa alaykum midrara wayumdidakum biamwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia mtakeni Allah istighfar, msamaha. Innahu kana ghaffara, hakika yake Allah ni mwingi wa kusameh makosa ya waja wake. Yursili samaa alaikum midrara. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ambacho istighfar hutatua haraka, istighfar huleta mvua kutoka mbinguni. Yursili samaa alaikum midrara, ya kwanza mvua inapatikana hapa. Kisha wayumdidukum biamwalin wa banin, na atakuongezeeni mali na watoto. Unataka mali nyingi, istaghfirillah, kathir min alistighfar. Unataka watoto wengi, kathir min alistighfar. Kisha akamalizia akasema wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, takujalieni mabustani mbalimbali na mito mbalimbali. Istighfar hii moja tu huleta mvua, hukuzidishia mali, hukuzidishia watoto, hukupatia mashamba, mabustani na mito mbalimbali. Wote waliokuja kila mmoja na shida yake, jawabu ndo lile lile, anawaambia jawabu hili nimelitoa ndani ya Qur'ani tukufu. Hivyo ndugu zangu, kwa haraka haraka tuzidishe istighfar, Allah ataendelea kutuongezea katika mali na watoto. Ya tano, shukrullah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. هذه النعمة اللي عندك الآن هل شكرت ربك؟ Hii neema aliyokupa hii hapo ulipo wewe, neema ngapi amekupa Allah? Je, ushawahi kusema alhamdulillah ala ni'mati albasar, ala ni'mati as-sam', ala ni'mati as-sihha, ala ni'mati an-nawm? Usingizi pia ni neema kubwa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Na mkisema muzihisabu neema za Allah, hamwezi mkazihisabu wala kuzidhibiti wala kuzinoti wala kuzikusanya. Ukitaka Allah kuzidishia ulichonacho hapo ulipo, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila alichokupa. Katika suratu Ibrahim anasema nini? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Nakumbukeni Mola wenu aliposema, alipotangaza, alipotoa i'lam, akasema nini? La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Wala in kafartum, na mkinikufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali sana. Usingize neema Sheikh Muhammad, Sheikh Rashid, Sheikh Khalfan. Nakumbuka miaka 5 6 iliyopita kuna ndugu yetu mashallah tabarakallah, Allah amemruzuku mali, magari makubwa, masemi trailer kubeba mizigo 700 800, ana kila kitu kasoro maskini halali.
Mashaallah. Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Akatufata siku moja akasema, Qur'an shifa, nataka munisomee Qur'ani nzima, nikae katikati mnizunguke.
Hakuna kinachoweza kunipa usingizi ila kitabu cha Allah. Kaambia naam, tumsomee jamani ndugu yetu. Hasa mimi nataka muje nyumbani kwangu. Tukapanga naye, tukaenda katika nyumbani kwake. Tumeenda nyumbani kwake, tukamfanyia qiraa ya Qur'ani nzima juzuu 30. Tukamwomba Allah kwa baraka kitabu chake alichokiita Shifa lima fi sudur, shifaun linnas wa yashfi sudura qaumin mu'minin, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Ya Rab, tawassal kwa kitabu chako mponye ndugu yetu juu ya maradhi alionayo kukosa usingizi. Basi tukamaliza kisomo, tukapata asha. Baada ya asha, unajua huwezi kula kuondoka hapo hapo, maanake mnaongea ukaongea ukaongea. Mwenzangu mmoja kajaliwa usingizi, mashaallah, anaweza akalala hata akiwa katika bodaboda. Bodaboda mnaijua? Yaani dereva anamwendesha yeye kwa nyuma, jamaa anauchapa usingizi, ana neema sana. Hata mimi naambiaga nimegee siku moja moja mimi usingizi wako huu. Basi shekhe jamaa anazungumza baada ya usingizi, unajua mimi hivi hivi. Yule mwenzetu yule sasa ambaye ni bingwa kulala, kwenye kochi moja hapo tualikaa tu hivi, anasikiza story, mara dakika moja kaanza kulala. Sasa tuna habari, tukaanza kusikia sasa mlio wa nini, wa pikipiki ya Kichina. Vipi tena kugeuka nyuma, jamaa kalala shekhi ndani ya nyumba yake, maa kathrati nnas, pamoja na hadithi tunazungumza story, watu wanacheka, jamaa kauangusha. Basi shekhe alipomwangalia yule amelala nyumbani kwake mbele ya watu, na hakukusudia, yule ndo alivyo, akikaa hata hapa dakika moja akipata fursa analala hapo hapo. Shekhe alilia kama mtoto jamaa, akasema hii ndo naitafuta mimi, sema naitafuta kama hii. Sasa wewe ukiona Allah kuna vitu kawapa wenzako, jiulize vingapi kawanyang'anya ambavyo wewe pia unavyo. Almiftah alkhamis min mafatih arrizq, ufunguo wa tano katika funguo za riziki. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali, ni kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema mbalimbali alizotujalia. Naye akaahidi ndani ya Qur'ani tukufu akasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kwamba tukimshukuru atatuzidishia kwa ziada katika riziki na ni'am mbalimbali tulizonazo au tulizojaaliwa na Mola wetu, ili ziweze kuzidi kwetu, basi yatupasa mimi na wewe kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumshukuru. Na shukrani, ndugu zangu, huja kwa maneno na kwa vitendo. Zile shukrani zetu zile za Dar es Salaam kwamba alhamdulillah rabbil alamina, jambo limeisha, hapana. Sawa, alhamdulillah rabbil alamin ni maneno mazuri, ni aya hiyo, lakini kwa kusema hivyo tu kutoka mdomoni, hapana. Maneno haya yaseme kila wakati, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala ni'mati kadha wa kadha, si tatizo, lakini na kwa vitendo pia ulete, kama ambavyo hata istighfar si kama tunavyoona baadhi ya watu wakifanya kosa anaambiwa sema astaghfirullah, basi asema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh, hapo umepiga mruzi, umesema hata hatujakusikia utakisema hapo. Sawa, istighfar ni aqwal, lakini pia ziambatane na af'al.